Na wakazi wa eneo la Lulunguswa katika kaunti ya Kajiado wamefanya maandamano wakipinga shirika moja lisilo la kiserikali linalodaiwa kuchukua sahihi za wenyeji kwa lengo la kunyakua mashamba yao. Inadaiwa kwamba shirika hilo halijafanya mashauriano nao ya kuhamasisha wenyeji kuhusu mpango huo. Sasa wenyeji hao wanataka viongozi kuingilia kati suala hilo na kutoa suluhu.
Ardhi ya watoto yetu itaenda, na hizo mashamba yetu sasa sio ya, haiko utawala ya group ranch, iko utawala ya jamii, bibi na bwana na watoto wao. Kwa hivyo tumesema hatutaki carbon.
Carbon inakuja kwa njia gani? Na tukawaambia kwamba wakuja mashinani wafunza wao wananchi carbon ni nini, lakini walikataa kuja kufunza wananchi, wanarejista watu kwa njia ya ukora. Kuna watu wanaenda kwa maboma ya watu kudanganya watu ya kwamba kuna msaada inakuja ya carbon, watu waende kurejista kwa mashamba yao, na watu wengi hawajajua maana ya carbon ni nini.
Tunaambiwa kama sisi sasa wakaaji wa huku hatutatumia hiyo mashamba yetu kuuza hiyo nyasi tena, hatutaweka ile ng'ombe yetu kama kawaida venye tunaekanga tu ng'ombe nyingi sasa, kwa sababu tunaambiwa carbon inataka ng'ombe kidogo, kama ng'ombe chache kama 5 hivi ama 6. Sasa sisi na huwa tuko na ng'ombe, tutakula nini tena kama chakula, ama watoto wetu watasomea nini?
Sisi kama Wamasai tulikuwa tuna ng'ombe nyingi, na sahizi Carbon wanasema wanataka kukata ng'ombe iwe ng'ombe 5, na sisi hatutaki, hatutaki, hatutaki.
Na mwisho wa taarifa za siku kwenye KTN leo, lakini kwenye muda usiokuwa mrefu kipindi cha Kioo cha Hoja kitakuwa kinaanza. Hivyo basi usiende mbali, maanake mjadala wetu hii leo inawahusu sana jamii ya wazee ambao mara nyingi huwa wametengwa. Tunaangalia maslahi yao hii leo.